Safi tu.
Mmepoteza mchezo wenu leo.
Ndio.
Vipi hali ya kikosi umeionaje katika mchezo leo?
Kwa kweli naweza kusema sehemu kubwa mwalimu anatuangusha. Kwa sababu ukiangalia hafu ya kwanza aliowaweka walioanza first ile ni wachezaji ambao watakuwa waanze hawa walioingia kipindi cha pili. Alimweka Chama, kamweka Boko. Umeona mpira umebadilika, lakini Light asijaribu. Haya ni mashindano, unatafuta pointi 3 mzee. Sasa yeye anafanya mpango wa kujaribu. Kwenye kujaribu kwenye mazoezi, hapa tuko kwenye ligi. Watu wanakwenda mbele, watu wanatutafuta wako nyuma ndugu zetu wengine. Sasa yeye anafanya mpango wa kujaribu. Angekubali kwanza, lazima tucheze kwanza na mbele pale kuwe na washambuliaji wawili. Hichi ni kitu cha msingi sana. Nafikiri umeona wewe mwenyewe jinsi Kagera anapohaa kutafuta mipira, namna mabeki wenyewe wanapombana na jinsi timu mwanzo ilipokuwa inacheza. Afadhali kidogo alipoingia Boko kumeonekana uhai. Lakini kawaida kabisa anapotaka yeye kocha, kwa kweli tutazidi kuumia sana.
Performance ya Kichuya katika mchezo wa kwanza kabisa vipi unaionaje?
Bado kidogo anahitaji kwanza, nimeona mwili umeongezeka. Pili, ana speed nimeisio ile aliyokuwa nayo. Mwalimu anahitaji ampe mazoezi maalum ili aweze kurudi kwenye kiwango chake.
Mashabiki wengi wanaimba Uchebe arudi, vipi?
Hilo ni sawa. Lakini ujue mpaka sasa hivi kila shabiki ameshachanganyikiwa. Anahitaji matokeo. Pili, anaona timu yake anayoipenda inafanya vibaya. Sio vibaya kwamba tunafungwa kila siku. Hapana. Tunapata matokeo lakini mpira unaocheza sio mzuri. Kitu cha pili, mimi nafikiri tu watulivu. Mwalimu amekuja katikati, anahitaji kuona mfumo wake. Kila mwalimu anahitaji kuona mfumo. Huyu alikuta Uchebe, akaona mapungufu, anahitaji kuangalia kwake. Tumpe muda, lakini na yeye vile vile apewe ushauri na akubali ushauri namna vile wenzake aliowakuta ndani ya benchi lake la ufundi.
Mchezo unakuja mnacheza na Mtibwa Morogoro. Unahisi kinaweza kikatokea kama hiki cha leo?
Huu ni mpira. Na usifikiri Simba walipocheza leo ndipo watakapocheza na Mtibwa. Tutajifunza kutokana na haya makosa na mwalimu nadhani keshalijua. Kwa hiyo Mungu akijalia naweza tukacheza vizuri zaidi hapo.
Bwana, nakushukuru.
Asante sana.